Yanga wanaanza ligi, ni safari mpya ya kulisaka gwaride lingine zito la mwisho wa msimu. Wanaanza na KMC katika mechi ambayo kiufundi itakuwa na gonga gonga nyingi na burudani ya aina yake kutokana na staili ya uchezaji ya Yanga mpya ya Miguel Gamondi. Na sasa hivi tayari imeshapigwa 4-0. KMC wametoka na 0, lakini pia Yanga Sports Club wamepiga 4 na mechi bado inaendelea. Yanga ambayo imeonyesha mpira wa kasi kwenye mechi tatu zilizopita imekuwa maridadi pia katika gonga gonga na kushambulia kupitia pembeni, lakini KMC mpya imekuwa ikicheza soka la kuvutia na ina mabadiliko makubwa ya kiuchezaji, ikianza na mechi iliyopita dhidi ya Namungo ugenini ilikolazimisha sare. Ni mechi ambayo itapigwa kwenye uwanja wa Azam Complex Chamazi saa 1 usiku. Mchezo huo ni wa kwanza kwa Yanga kwenye ligi kuu bara msimu huu tangu ilipoanza Agosti 15, huku kwa upande wa wapinzani wao, I mean KMC, ukiwa ni wa pili baada ya mechi ya kwanza kutoa sare ya kufungana bao 1-1 pamoja na Namungo. Yanga ambao ni mabingwa wa ligi mara 29 inaingia katika mchezo huu ikiwa na rekodi ya kulichukua taji hilo mara mbili mfululizo, huku mashabiki wake tangu juzi kwenye mitandao ya kijamii ya klabu hiyo wakicomment kwa wingi wakishinikiza Gamondi kumwanzisha striker Mgana Hafiz Konkoni ili wajue kama yaliyomo yamo, tofauti na sasa anavyomchezesha dakika zisizozidi 10. Timu hizi zinakutana huku zote zikiwa na makocha wapya, na Yanga inaongozwa na Mwargentina Gamondi aliyechukua nafasi ya Nabi, huku kwa KMC ikiongozwa na kocha wa zamani wa Azam FC Moalin. Yanga inahitaji kupata ushindi ili kupunguza gap la point na washindani wao wakubwa Simba, ambao wao katika michezo miwili waliocheza wameshinda yote, wakianza na 4-2 dhidi ya Mtibwa Sugar, 2-0 na Dodoma Jiji. Kwa upande wa KMC pia inahitaji ushindi ili kurejesha morali kwa wachezaji wa timu hiyo baada ya mechi ya kwanza iliyopigwa uwanja wa Majaliwa mkoani Lindi dhidi ya Namungo Agosti 19 kuisha kwa sare ya bao 1-1. Mabingwa watetezi Yanga wanaingia katika mchezo huu wakiwa na morali kubwa baada ya mchezo wa kwanza hatua ya awali wa ligi ya mabingwa Afrika kuibuka kidedea kwa mabao 2-0 dhidi ya Asas FC kutoka Djibouti. Rekodi tamu. Huu utakuwa ni mchezo wa 11 kwa timu hizi kukutana kwenye ligi kuu bara tangu KMC ilipopanda rasmi msimu wa 2017 mpaka 2018. Tangu msimu huo hadi sasa miamba hiyo imekutana mara 10 na Yanga imeshinda mara 7 huku KMC ikishinda moja kutoka sare kwa miwili. Katika mchezo pekee ambao KMC ilifunga Yanga ni ule wa bao 1-0 uliopigwa March 12, 2022 lililofungwa na aliyekuwa mshambuliaji wa timu hiyo Salum Aye, ambayo ni dakika ya 62 na kupelekea kilio kwa wanajangwani. Kwenye michezo hiyo KMC imekuwa dhaifu mbele ya wapinzani wao Yanga kwa sababu imefunga mabao matano tu huku ikiruhusu 13. Tangu Gamondi alipotambulishwa rasmi pale Yanga Juni 24 mwaka huu, ameiongoza timu hiyo katika michezo minne ya mashindano mbalimbali na kati yake imefunga mabao matano huku ikiwa haijaruhusu nyavu zake kutikiswa. Katika mechi hizo ilianza dhidi ya Kaizer Chiefs kwenye kilele cha wiki ya Mwananchi ikashinda bao 1-0, kisha ikahamia Ngao ya Jamii na ikailaza Azam FC bao 2-0 na kupoteza mbele ya Simba kwa penalti ya 4-2 baada ya suluhu. Baada ya hapo ikahamishia nguvu kwenye ligi ya mabingwa Afrika hatua ya awali na ilichapa Asas ambao 2-0 yaliyofungwa na mastaa Stephen Aziz Ki na Kennedy Musonda na kuweka mazingira mazuri ya kufuzu hatua inayofuata. Kauli za makocha.
Gamondi alisema kwamba licha ya ubutu wa safu ya ushambuliaji ila hana wasiwasi na hilo kutokana na aina ya soka analofundisha, kwani kila mchezaji anatakiwa kufunga bila kujali nafasi anayoicheza. Soka ninalofundisha ni la kushambulia na kukaba, hivyo kila mchezaji uwanjani anatakiwa kufanya kazi bila kumwangalia nani anatakiwa kufanya nini. Washambuliaji pia wanatakiwa kusaidia kukaba pale inapohitajika. Sifurahishwi na idadi ndogo ya mabao kutokana na nafasi nyingi zinazotengenezwa, lakini hili halinifanyi kuamini kikosi changu kina mapungufu kwa sababu kwenye mechi nne imefunga mabao matano ambao sio wastani mbaya. Kwa upande wa kocha wa KMC Moalin alisema anaingia katika mchezo huo kwa kuwaheshimu wapinzani wao Yanga, huku akiweka wazi haitokuwa rahisi kwao, japo lengo lao kubwa la kwanza ni kuondoka na pointi tatu za msingi. Yanga ni timu nzuri yenye wachezaji na benchi bora la ufundi, hivyo tunaiheshimu sana. Hatutoingia kinyonge kwa sababu nasi tunahitaji kupata pointi tatu baada ya mechi ya kwanza kuzikosa dhidi ya Namungo, alisema hivyo kocha huyo wa KMC. Hii ni Bongopods, endelea kusubscribe na kubonyeza kengele ya notification ili kuweza kuwa kwanza kupata new updates kila siku na kila saa.